Wetu watafurahia sana.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo mlifikiria vizuri na tumefurahia.
Aki asante shosh.
Mm.
But utanisamehe, sikuwa nimebeba hata sukari. Lakini maybe nikiwacha mniombee, hata nikipata kasukari kilo natuma.
Mm.
Yeah, niking'ang'ana upande mwingine
Mm.
Yeah.
juu
Mm.
Mm.
hatuendi kukaa bure.
Mm.
Na ni mtume alituchapa kiboko sana. Mtume alitucharaza sana.
Mm.
Mm.
So na akatuamrisha.
Mm.
Kwa hivyo ilisilobudi hubidi.
Yeah.
Yeah.
Mm.
So imenifikisha hapo, nitafanyaje? Nakubali ya Mungu, yakitokea yatokee,
Mm.
Yametokea.
tukabidhiane nayo.
Mm. Mm.
Najua ni mzigo, si ni wanadamu shosh.
Mm.
Mm.
Unajua mtu anasema ati yo Bella amepelekea shosh mzigo. Ni mzigo, sikatai.
Mm.
Lakini sina kwingine.
Mm.
Sina kwingine kabisa.
Mm.
Anajua tu rafiki yangu angekuwa na kwake,
Mm.
Tungekuwa tumeenda huko.
hata labda tungesema nipeleke huko watoto
Mm.
Mm.
na mfanyikazi washikilie shikilie hapo. Kama ni kadogo aje ashikilie hapo.
Mm.
Mm.
Lakini najipata pia huyu nimemweka, huyo rafiki yangu mwingine tumesema tumwache Nairobi juu tumekosa fare ya kututosha sisi wote.
Hatungeweza fare ya kubebana sisi wote.
Eh.
Tumwambia tu atungojee juu sasa tunafaa turudi.
Mm.
Nimepiga hesabu tungekuja hivi wote, singerudi peke yangu, ilibidi nimchukue ndo nikirudi
Mm. Mm.
Mm.
nirudi na yeye.
Mm.
Eh. Ulifanya vizuri.
Huyu by the way ni askari.
Eh. Okay.
Ni ofisa, anaitwa Ofisa Mary.
Eh. Good to meet you.
Mm.
Mm.
Asante, nimefurahia kukutana na wewe Shosh.
Mm.
Hata hivyo ndio mara yangu ya kwanza kupatana na yeye.
Mm.
So nimefurahia sana na nimeshukuru kwa venye mko na roho mzuri kutukubalia kuleta watoto.
Mm. Mm. Mm.
Najua si rahisi, lakini ipo tu siku tutakuja kushuhudia.
Mm.
Mm. So nimefurahia sana kuona, nasikianga tu shosh shosh shosh.
Eh.
Nikasema acha niende nione ushosh.
Mm.
So nimefurahia sana na nashukuru, asante sana, Mungu akubariki.
Amina.
Mm.
Mm.
Yeah. So shosh, mimi sidhani kama tungeweza, si tutalala kweli.
Aki sasa ni usiku.
Inabidi tuende juu ya Miriam pia, unajua tumemwachanisha huko na kulingana venye mtume yeye alitucharaza na akasema inabidi tuharakishe pia mambo na mtoto.
Mm.
Kutoka kwa soko hadi hapa umekuja na
Pikipiki.
Utapata pikipiki ya kurudi, pikipiki ya kurudi sahii kweli?
Huyo mwenye nimemtumia pesa, sinaweza mpigia tena tukuje.
Oh, hiyo.
Unaweza pigia tu. Mm. Si huku wanafanyanga tu.
Unaweza kuja wachukue.
So wanakujanga.
Kimpigia tukuje, si tukishafika kwa lami ni hivyo.
Ukimpigia atakuja.
Mm.
Ukifika kwa lami ni hivyo.
Hapo kupata gari ni haraka.
Mm.
Lakini mngepumzika tu mlale, alafu saa asubuhi mwamke safari.
Na tukiamshwa hapa na viboko.
Tungepumzika ndio, lakini nataka mtume atuchape hapa.
Wewe unajua wewe hujaichapa. Ushaichapwa wewe na mtume wewe?
Mm.
Ama unasikianga?
So instead ya kutotii amri, ni heri tufuate maagizo venye tunaelekezwa.
Anaweza elewa. Hey. Lakini venye Junior alifanyiwa,
Mm. Huwezi taka.
Wewe uliona ijakupata bado. Na mimi nimejakupata.
Mm-hmm.
So tunaweza amua tulale.
Mm. Mm.
Tuamshwe kwa usingizi na viboko. Tuambie saa 8 ya usiku tutaenda wapi?
Tunaenda wapi?
So heri mapema, tufike hata huko mapema, tujipange juu umesikia amesema by kesho tunafaa.
Mm.
Na alafu unajua safari ya kwenda Coast ni the whole day.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mjipange.
Pia tusifike huku usiku sana na ni mahali kugeni.
Mm.
Tufike at least mapema tujipange pia kusettle. Ndio sasa mission ianze the next day.
Mm.
Sijali, Mungu atatenda. Hala nilikuwa naombea sana maybe mngeweza kuja pia kwangu.
Mm-hmm.
Eh.
Lakini Mungu amefanya mimi nikakuja kwenu mbele kabla mkuje kwangu.
Mbele yake, imagine.
Mbele. Eh.
Kwa natamani siku moja mngekuja mtembee kwangu. Lakini Mungu atatupatia kwingine.
Ni ukweli.
Kweli. Kweli.
Mm.
Labda na prepare somewhere big na
Yeah,
Mm.
hatujui.
anafunganga mlango moja akiprepare a bigger one.
Ingine inafunguliwa
Yeah. Hii yenye inaenda kufunguliwa ni kubwa.
ni kubwa zaidi.
Maybe ni kubwa hata mtakuja mkae.
Eh.
Na hata msahau na huku.
Ai, Shosha alikataa Nairobi.
Kesho alisema ni heri akae nyumbani.
Shosha, alikataa.
Sasa nakuja tembea hata mwezi. Kwani shosh tembea mwezi?
Mwezi hapana. Labda siku moja.
Wiki mbili. Hadi siku moja.
Eh.
Na wiki moja.
Hii wiki moja ni kubwa.
Kwa nini
Yaani siku tu moja na umerudi.
Shosho unafaa kwenda huko upumzike. Siku si unapumzika tu.
Alafu unajua hufai kusafiri safari, unaenda kama hii siku moja unachukua ni ya kusafiri, uende upumzike. Alafu hii siku ya pili ni ya
Unapumzika.
Mm.
kuangalia, kujua Nairobi kuko aje.
Siku ya tatu kurudi.
Kuangalia bado tu.
Kuangalia bado.
Unaangalia tu bado.
Mm.
Siku ya nne sasa unaanza kujipanga kurudi.
Ujue unaweka manguo, siku ya tano unafunga bag.
Siku ya
Mm.
Siku ya sita unaweka bag hapo karibu kwa mlango.
kwa karibu na mlango.
Siku ya saba sasa unajiprepare sasa kukuja, alafu nakuja siku ya 8.
Mm. Ni kweli.
Si ndio?
Mm.
Hiyo itakuwa wiki mzima.
Imetosha kujua Nairobi.
Shosho tunahitaji pia kurelax.
Mm.
Ukae maisha mazuri, unakaa tu hapo, unaletewa maji moto, unakaa tu hapo, unasikia unasikia kukula hii na hii.
Eh,
Unajua huko Nairobi ni rahisi kupatikana.
eh.
Mm.
Si kama sasa hii ukisikia kukula kuku unapiga hesabu, unatoa wapi?
Yenyewe unafanya mahesabu mpaka unashindwa.
Si unaona? Lakini pale Nairobi ukisikia kula kuku hata ikiwa ni saa 5 ya usiku,
Mm.
Nakula tu.
unatembea tu, unaenda
Mm.
Unakutembea tu.
Mm.
unapata kuku, unarudi kwa nyumba unapika unakula.
Hata matunda huku kupata ni shida.
Na alafu unaona Nairobi
Mm.
Nairobi ni haraka sana.
ni rahisi.
Matunda huku kupata ni shida.
Hata hapa kwa soko upati matunda yote, si ndio?
Alafu ukipata ni zile zenye zimenini, zile zimeharibika.
Kuna apple.
Zimekaa, hakuna,
Apple iko kweli?
Unatoa wapi?
Nasikia apple hakuna. Passion.
hakuna, hakuna, hakuna.
Unaona matunda kama hizo. Kuna beetroot.
Hata asijulikani huku.
Sasa unaona beetroot ni ya kuongeza damu shosho, ona kama hiyo. Unaona ukikaa tu wiki moja Nairobi, ukule beetroot.
Mm.
Utakuja hapa kama unataka kupasuka.
Amejenga mwili.
Kujeni tu Nairobi hivi.
Hata kupata sukuma wiki huku spinning greens ni ngumu.
Ah,
Mm.
Lakini tuna
na huko Nairobi ndio ziko kwa kila mlango. Unaenda hapa unapatana na kibanda.
Mm.
Huku labda kukinyesha nao mvua kupata saa zingine ni ngumu.
sasa tukitaka tu greens za shosh na order.
Mm.
Ama ateremka hadi huko kwa mto.
Mm.
Sasa unajua at least kwa mto ndo amepanda panda.
Mm.
Mm.
Na unaweza nikawa nakuuzia kichwa ya lori.
We,
Juu unajua zipatikani kwa urahisi.
Hazipatikani,
Si huku chakula ni expensive.
very expensive.
Sana. Sana.
Mm. Hata maharagwe yenyewe ukitaka unapata na 180, 200.
Hiyo ni kilo moja na ichaguliwa. Ukikuja kuchagua unakuja kubaki na
Na huko Nairobi ni kama kilo moja 120.
imagine.
Huku ukinunua kilo moja ukiuziwa hiyo 200 unakuja unatoa zile mbaya, unatoa hata wengine wanaongezanga mawe ndio ikiingia kwa kilo ikuwe mingi.
So ukikuja kuchagua unakuja unapata unabaki na kitu hata kidogo.
Mawe quarter na
Kakitu kadogo.
Mawe kuota, alafu bado hujaweka yenye imeharibika.
maharagwe 3 quarter. We.
Sasa unakuja unapata nusu ndio unaweza kutumia peke yake.
Na sasa umenunua 200.
Haya, mahindi inauza 60 per kilo, na hiyo 60 per kilo at least hiyo mahindi imeoza.
Mm.
Unakuja kama ni kilo moja unatoa unatoa unatoa, inabaki kama kakwota.
We.
Ukienda kusiaga unga haikuliki.
We.
Mm.
We.
Mm. Kuna shida lakini tutavumilia tu.
Nimefanya mpaka nne nimeongezea shida ingine. Maybe mlikuwa mnakula mahindi quarter, saa hizi mtaongeza
Ah, ah, ah.
Ndo iwe kilo.
ikuwe nusu.
Hiyo hata isikuja, hiyo usijali.
Usijali. Mm.
We.
Unajua Mungu anakuanga na njia zake.
Usijali.
Mm. Mungu anakujanga tu.
We.
Mm.
Mimi sijui shosho ndakulipa na nini kwa kukubali kunikalia na watoto.
Watoto wenyewe utakuta wakiwa sawa.
Na ni hata watoto hujawahi ona.
Mm. Hata kama kuna shida hata za maji juu tunauziwa bado maji ni kununua. Lakini unajua watoto hawakuangi na shida juu maji kidogo unazaosha mtoto nayo.
Mm.
Unatumia vitambaa tatu kama nne, unapangusa macho na moja, unapangusa ingine, unapangusa na ingine, unatupa.
We.
Eh,
Sasa mtu nahofia sana ni Jaden.
usijali, we will take care of him.
We. Jaden ndiye akiwa na njaa yake anaweza sumbua vibaya sana. But penye naenda aki nitajikaza. Nitajikaza hata at least hata kwa siku hata nikituma 100 ama 200
Mm. Mm. Inafanya inasaidia at least.
inasaidia. Inachukulia hata kama ni maziwa.
Mm.
Mtu nahofia sana ni Jaden. Lucky anaweza survive.
Mm.
Lucky anaweza nyamaza kukiwa na njaa.
Mm.
Mtu hawezi nyamaza kabisa ni Jaden, hata hamtakaa na amani.
Mm. Mm.
Lakini tuombe tu Mungu
Mm.
Mambo itakuwa sawa.
Lakini mambo itakuwa sawa, hatuwezi kaa bila amani.
Itakuwa sawa. Yeah.
Mm. Tutakaa na amani na hao watoto, hata mkirudi utakuta wako sawa.
Mm.
Amen.
Unajua mtoto sana sana anapendanga tu kuongeleshwa vizuri,
Mm.
Mm.
na tukiwaimbia tu mawimbo kidogo kidogo na kuwahadithia, unajua saa hiyo ukiendelea na kuhadithia mtoto, kumfunza tu mawimbo, unajua saa hiyo hata njaa hasikiangi, lakini ukimnyamazia, ile nduru atakuwa anapiga ya njaa, utakuwa hata wewe mwenyewe unamwonea huruma.
Mm. Ndio.
Mm.
Mm. Lakini kuna mahali aliumia hapa kidogo.
Mm,
Kuna dawa nimekuja nazo, alikuwa amepewa na daktari.
mm, okay. Mm,
Taendelea kumpatia ndio nini ipunguze ya uchungu juu penye tulikuwa tumepewa tulikuwa tunapika ni gasi ya chini.
ipunguze. Mm,
So akapita kwa sufuria
Kamchoma.
pole.
ikamguza kidogo hapa. So
Mm, yeah, atakuwa mzuri tu.
kuna dawa hapo nimemwekea.
Mm,
Manguo ndio sijui.
Ah.
Najua atavaa ya malaika ama ya nani. Kama ya malaika kuna zile alibaiwa kubwa kubwa maybe.
mm,
Ama avae za kale.
Wanakuwa wanavaa za kina Kale.
mm, mm.
Mm. Usijali. Watoto sahii wako safe. Hiyo story ya chakula tutasort tu with time.
Watoto wakiwa na shosh na nikiwa na Yvonne,
Lakini
Hata ninge Mungu, hata ningekuja na Pampers.
tutasaidiana,
Lakini
tutasaidiana tu.
haki hivyo tumekupea kazi mingi.
Ah,
aya, Kwanza sahi sasa
Utaangalia watoto saa ngapi, utaenda kuchota maji saa ngapi, utapika watoto saa ngapi.
si niko na shosha ananisaidia. Mariana ananisaidia.
akiendea maji, mi nabaki na watoto.
Ay, Eva si yako. Si unaona?
Mm,
Sasa hata like unaona sasa tukiwa hapa tunasaidiana. Shosh yako na watoto kwanza, achia watoto shosh.
Mm.
Wewe kama amka asubuhi wapikie uji kama iko, achia shosh, ni hivyo.
mm,
Utakuja tu kuangalia na pia unaangalia shosh kama amekula.
mm,
Ndio shosh usipomwangalia anaweza kataa kukula na yeye.
Na unamsiache Lucky na shoshu peke yake, atakimbiza shoshu.
Sasa ah ah.
Mhm.
Kama sasa hata hayuko hapa.
Lucky si wa kutulia mahali pamoja. That is the huyo anatulianga tu kama amelala.
Mm.
Mm.
mm,
Tena ni mtoto hapendi kubeba bebwa.
mm.
Huyo hapendi kubebwa.
Mm.
Na unajua vile ameona mchanga sasa, ameona amefika mahali poa sana.
Amefika mahali penye alikuwa anataka.
Eh.
So huyo mkimwacha na shosh pekee, maybe mkienda mnaenda na yeye.
Mhm.
Ndio mkimwacha na shosh.
Ah, basi mimi nimepata partner wa kutembea basi.
Huyo kwa kutembea kwa huyo kwa kuenda,
Mm.
Mm, mm.
twende mtaenda. Lakini ukimwacha hapa na shosh, na shosh haizi kimbia aende hadi huko.
Mm.
Mm.
Eh.
Mtapata Lucky alienda.
Hata umefanya vizuri juu atakuwa ananisaidia hata mimi kutembea.
Utakimbizana na yeye pale na venye Lucky akiangalia mbele akinamisha kichwa ni hivyo mpaka penye
Eh.
Akiinamisha namshika mkono tu tunatembea. Eh.
na malaika tena ndio huyo.
Eh. Ai,
Amalika hata asumbuangi.
Malaika asumbuangi. Unajua kama ako hivyo, mi najua kuwalea.
Mm.
Si ni kuwakalisha chini na tuanze kucheza na mchanga na wao.
Mnapika mchanga.
Sina kuambia baby care. Unajua tunajua vile tunakaa na watoto. Eh. Tunakatanga tumiti mingi tunaanza kuhesabu. Ndio nasikianga foundation ya mathematics inatokanga nursery school. The concept of mathematics inatokanga preschool. Kwa hivyo sasa nikiwa na wao, si ni baby care.
Mm.
Tutakuwa tunafanya hiyo kazi yote na
Oh.
kutengeneza tutoto twa mud.
Mhm.
Kwa hivyo matope watafurahia sana wakiwa
Matope.
Mm.
na mimi.
Mm.
Ukirudi utakuta ile kazi wamefanya.
Mungu akubariki shosh.
Mm.
Amen.
Na penye si pia tunaenda, Mungu atujalie turudi salama.
Mm. Eh,
Mm.
Amen.
Juu kitu tunaenda pale ni vita ingine kali sana. Tunaomba Mungu pia isitushinde ama isitulemee.
mm, eh. Mungu atatangulia.
Mm.
Juu tunaenda kwa kaunti ya wenyewe.
Amen. Mm.
Mm,
Tunaenda kutafuta watu
mm,
Hata mtoto penye hatujui yako wapi.
hatuwajui. Mtoto mwenyewe hatujui exact location penye ako, tunaenda tu ni amri.
mm, kumtafuta.
Ni amri. Tuliambiwa endeni coast, ako huko.
Mm,
So hiyo ndo tunafuata na mengi sijui hata ninge Mary uko na kakitu kwa simu utumie hivyo.
mm.
Kusema kweli.
Hata 50 bob. Mwekee. Juu sasa mimi kenye nimebaki nao kwa simu haki ni affair.
Unaona hata yenye natumia tu saa hii kwa simu. Yaani mashida tu zimetuandama.
Hata huyo amebidi ameuza simu yake. Unajua anatumia gani saa hii?
Inakuanga hivyo,
Na ni ofisa mzima.
si ndio nasema inakuanga hivyo. Unajua maisha Ni kupanda na kushuka.
Juu mimi nimebaki na 500. Hii 500 nikipiga hesabu ya pikipiki mpaka kwa soko. Naona tutafika Nairobi mahali tutembee. Na bado tunafaa tutoke penye tunaenda turudi airport.
Wow.
Tunahitaji na niko tu na 500 mbele nyuma.
Mungu atatenda.
Amen.
Mungu atatenda.
Yeah. Shosh.
Ukiamini hakuna kitu ngumu kwa Mungu. Yeye ndiye provider wa kila kitu. Fedha na dhahabu zote Ni zake.
Ni zake.
Amen.
Na mtoto akizaliwa, Mungu anajuanga maisha yake yote kwa hii dunia. Kwa hivyo kuna kupanda na kushuka. Muamini Mungu tu peke yake.
Amen. Yeah, so hata sisi hata tutakaa tusomalizie chakula, najua hata
Inabidi pia tuokoe wakati juu pia.
Inafaa at least muokoe wakati juu watoto wamefika, tumekubali na roho moja na hawatakuwa na shida yoyote.
Kitu tu ningeomba maybe ungetubariki tunapoanza hii safari. Yeah, alafu tu Mungu atatenda.
Hebu tuombeni. Baba, tuko mbele zako, tunakushukuru, tunakuabudu, tunainua jina lako, sababu Mungu bila wewe hatujui mahali tungekuwa. Mungu umetutoa mbali na hiyo mbali umetutoa Mungu wetu, tutaendelea kusimama na wewe. Hapa niko na watoto wangu Mungu wangu wenye wanafaa kutembea kutoka hapa Mungu wangu kurudi Nairobi kwenye wamefungiwa manyumba, na Mungu usiwapatie mambo mingi ya kufikiria juu ya hiyo, sababu kwa hii dunia lazima watu wapitie mambo mengi na mambo ngumu, lakini Mungu washike mkono kutoka hapa vile wataenda Nairobi na vile watateremka Mombasa, Mungu wangu. Na tukisikia wameenda na wamefika salama, tutakushukuru na tutakuabudu. Mungu, tumewachiwa watoto hapa, na Mungu hata wakizaliwa ulikuwa unajua siku moja watakuja kuachwa mahali kama hapa. Ni watoto wamezoea maisha ya tauni. Mungu wetu, tunakuomba ile maisha iko huku, Mungu wangu, uende ukawashike mkono na uende ukatubariki pamoja na wao. Hao wakienda safari yao, Mungu wetu, waende wafike salama. Wakifika salama, wao watakushukuru na watakuabudu, na sisi pia tukisikia wamefika vizuri, Mungu tutasema ni asante. Kama kuna jambo yoyote tumekukosea kutoka wakati tulikutana na wao na kutoka asubuhi, Mungu wangu, tunaomba msamaha kwako, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. Amen. Aki Shosh, Mungu akubariki sana kwa kuniangalilia watoto, kwa kukubali kukaa na wao, na usiwahi kosa Shosh.
Yeah.
Mungu aendelee kukutia nguvu. Yeah. Na maisha.
Let's get together like a family.
Maisha. Yvonne karibia.
Unajua baraka za Mungu zinakujanga watu wakiwa pamoja, na msiwahi tengana, na tuwe tunasaidiana na watoto wetu wote, hata wale wenye hawajawahi zaliwa, wale wako bado watasaliwa, hata kama ni miaka ingine itakuja, tuwe tunashikana na wao mikono pamoja, na Mungu atatubariki na hakuna kitu itakuwa ngumu kwetu. Nimewaambia fedha na dhahabu zote zinatoka kwa Mungu. Tutapata watu wa kutusaidia tu tukijisaidia sisi wenyewe. Usikubali kukaa usaidiwe kama hata wewe huwezi saidia mwingine. Unajua unaweza saidia mtu na maneno, hata kama si fedha, maneno inasaidianga sana. Kwa hivyo msafiri salama, mkifika mtatujulisha.
Amen. Tutawajulisha Shosh.
Asante sana. Baraka zako wacha ziweze kutufuata.
Nijiongezee nguvu. Mary, hutaki maji?
Mimi niko sawa.
Unajua ukikunywa maji huwezi anguka.
Unaongeza
Inashikilianga.
Inashikilianga.
We, Yvonne, najua tutakuja tu tukutane tena. Mungu akizidi kutuongoza na kutusaidia.
Nashukuru Mungu hata kitanda ni kubwa tutatoshea wote.
Ah, nani atalala hapa kwa kiti?
Yvonne analala hapo kwa kiti, mimi na watoto tuko poa.
Alafu Lucky unajua nimeona amepata hii tabia ya akilala kwa kitanda anashuka analala kwa floor. Sasa sijui
Kuna mattress ingine juu sasa pia mimi sina place ya kulala. Tutaweka tu hapa.
kuna mattress.
Eh,
Juu anashukanga. Usiku anaamka anashuka na amefunza Jaden pia tabia. Na bada pia Lucky anatangulia alafu baadaye mtapata wote chini.
Sijui ni nini inakuanga huku chini.
Kuna kabaridi.
Anafurahia.
Second, watoto watakangi kukaa mahali kuna joto na mahali kitanda ni iko juu sana, wanapendanga pale chini.
Kuna joto chini.
Hata saa zingine unaweza kuta amelala, ametoka kwa mattress, wanaanza kucheza na mchanga tu.
Takuwa poa shule. Sasa tukifika kitu wajulisha.
Msafiri salama. Na Mungu awabariki sana.
Twende tufukuzie umbwa. Nataka kufukuza umbwa unatuzindikisha.
Wacha mi sitatoka, wacha mkuje.
Ah, shosh lala tu.
Ah, wewe pumzika shosh. Najua Lucky nasikia akitoa sauti huko ni kama anakatazwa kitu.
Nimeshukuru sana. Haya, asante.
Haya.
Haya.
Tapiga hiyo namba Mary.
Eh, hiyo ya pikipiki na safety nini. Hata tungeipigia tu hapo bado juu ya kukaa hapa nje sana.
Haya.
Tuipigie tu alafu tukae hapo na shosh.
Hata I guess agenda mbali. Uko nayo?
Aipige, tunaweza kaa tu nini akikuja. Sasa tutakaa kwa baridi.
We, akina tutakuja siku nyingine saa mchana.
Yeah, in better situation sasa.
Yeah. Nione venye kuko vizuri.
Yeah.
Najua sahii kuna giza. Tuone venye kuko.
Yeah. Watoto usijali, atakuwa salama.
Pale tu penye ulituacha.